Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh. Tupo katika sala na mubtilat, sala na yanayotengua na kuharibu sala. Na leo tutaingia na sehemu ya pili ambayo tutazungumza kuhusu tahawul an-niyati au qat'uha, kubadilisha nia au kuiondoa moja kwa moja. Hii vile vile ndugu zangu Waislamu inahesabiwa kwamba ni moja katika nawaqif as-salah, moja katika yanayoharibu na kubatilisha sala, kwa sababu ibada sala ni ibadatun wahidatun, ni ibada moja tu ambayo inaanza min takbir, kuleta takbira ihram na kumalizia at-taslim pale unapotoa salamu. Kwa hivyo hakuna budi uitangulize na uifuatinishe nia. Nia iwe tangu mwanzo mpaka mwisho. Kama wewe unasali sala ya dhuhuri yenye raka nne, tangu mwanzo nia hiyo mpaka mwisho. Kwa hivyo sala itaharibika nia itakapotoka au utakapobadilisha katikati ya sala. Tuseme umeshanuia sala dhuhuri raka nne, lakini ukasema katikati, hii itakuwa ni sala ya kablia, yani kabla ya dhuhuri, yani sala ya sunna, kwa kubadilisha nia. Kwa hivyo hii haiwezekani kabisa. Kama ni fardhi ibaki ni fardhi, kama ni sunna ibaki ni sunna. Haiwezi hata kuondoka sala ukaifanyia sala dhuhuri ukabadilisha papo ikawa alasiri, au ukaifanya sala ya magharibi ukaibadilisha ikawa sala ya isha. Kwa hivyo ubadilishaji au ukataji wa nia namna hii kwa hali yote ile, basi bila shaka ndugu zangu Waislamu, sala hii itaweza kuharibika. Kwa hivyo kubadilisha kutoka katika fardhi kwenda katika sunna, vile vile sala inaharibika. Kutoka katika fardhi ukaingia katika fardhi nyingine, sala inaharibika. Kutoka katika sunna ukaingia katika nia ya fardhi, yani nia ya sala ya fardhi, basi sala inaharibika. Kwa hivyo nia, istihab an-nia iwe tangu mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa unasali sunna, basi uendeleze sala hiyo mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa unasali sala fardhi, basi nia yake ni ya fardhi na ni ya sala fulani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ubadilishaji au ukataji wa nia ukaweka nia nyingine na hali ya kuwa uko ndani ya sala, basi sala hiyo itaharibika na kubatilika. Wallahu a'lamu wa ahkam.